Mheshimiwa Pinda amesema hayo jijini Dodoma wakati akizungumza na wahitimu 436 wa ualimu wa elimu ya awali kutoka Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, ambapo amesema vyuo vya elimu vina nafasi kubwa ya kutatua changamoto za elimu zinazozungumza katika jamii.
Wako wanaosema ubora wa elimu haukidhi kiwango. Mtoto anafika sijui darasa la ngapi, hata jina lake hawezi kuandika. Wako wanaosema elimu tunayokwenda nayo sasa inazalisha watoto zaidi ya milioni 1 kila mwaka, lakini hawana sehemu ya kufanya kazi. Sasa hii mijadala kwa chuo kama Chuo Kikuu Huria ni nafasi nzuri sana ya kuona wapi sisi tuingie, tuone kama tunaweza tukasaidia kuondoa hiyo changamoto inayozungumzwa na jamii.
Awali akizungumza na wahitimu hao, Rais wa Chama cha Walimu Tanzania CWT Mwalimu Lea Ulaya amesema malengo ya chama hicho ni kuhakikisha taaluma ya elimu inaendelea kuheshimika, ambapo ameiomba serikali kuendelea kuboresha maslahi ya walimu.
Walimu tuko tayari kufanya kazi hata kama tuko katika mazingira magumu namna gani, hata kama mishahara yetu haitoshi kwa kiasi gani, lakini tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba ufaulu wa wanafunzi unapanda siku hata siku.
Tumeonyesha kwamba mwajiri sisi ni sehemu ya kuhakikisha mwalimu anakuwa na taaluma bora, na ndiyo maana chama cha walimu kimekuwa mdau mkubwa sana kwenye huu mradi wa kuandaa walimu kwa ajili ya watoto wa elimu ya awali.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mradi wa ualimu wa awali Mwalimu Alawi Bakari amesema mradi huo umefanyika kwa majaribio katika wilaya za Chemba na Mpwapwa mkoani Dodoma.
Wanafunzi 202 wanatoka katika wilaya ya Chemba na wanafunzi 234 ni kutoka wilaya ya Mpwapwa. Wanafunzi 64 walishindwa kuendelea na masomo kutokana na sababu mbalimbali. Kozi hii inatolewa na Chuo Kikuu Huria cha Tanzania, ambapo wanafunzi hawa walidahiliwa kwa kufuata vigezo vya Chuo Kikuu Huria cha Tanzania na kupata usajili.
Hii ni Mwananchi Digital kutoka jijini Dodoma.